Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Mvua kubwa zilizoambatana na upepo mkali zimeizua nyumba zaidi ya 200 na zingine kubomoka na kusababisha kifo cha mtu mmoja katika kata ya Mbabala jijini Dodoma. Waziri wa Madini na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde amefika eneo la tukio kujionea athari hiyo na kutoa msaada wa mahitaji mbalimbali ikiwemo chakula na ujenzi wa nyumba kwa familia iliyopoteza mtu mmoja na kuacha familia.
Kwanza kabisa nachukua fursa hii kuwapa pole wananchi wote wa kata ya Mbabala, hasa mitaa mitatu ambayo imeathiriwa na changamoto ya mafuriko na upepo mkali ambao umezua nyumba na kuleta athari kubwa kwa wananchi ambao wengi wamepoteza mifugo, wamepoteza vyakula, wamepoteza mbegu, wamepoteza vitu vya ndani na hivyo kuwafanya asilimia kubwa kuanza maisha upya. Zaidi ya nyumba 200 zimezuliwa na kupata athari na hivyo kuwafanya wananchi wengi kukosa makazi na hivyo kuwafanya kuanza upya maisha tofauti na ambavyo ilikuwa awali pale. Kwa hiyo kwa niaba ya viongozi wenzangu, kwanza naletea salamu za Mheshimiwa Rais na viongozi wote wakuu, kuwapeni pole kubwa sana kwa changamoto iliyotokea. Lakini pili, mimi kama mbunge wa eneo hili niliona ninayo nafasi ya kuja kuwatembelea, kuangalia athari iliyojitokeza, lakini na vile vile kusaidia ili kuweza kurudisha maisha yaendelee kama kawaida. Kwa hiyo hatua ambazo za kwanza tulizozifanya ni kamati ya maafa ya kata imekwisha kukaa na kuleta taarifa ya athari iliyojitokeza ambayo imeshajadiliwa katika ngazi ya wilaya na hivi sasa imepita katika ngazi ya mkoa, na tunategemea pia kuipeleka katika ofisi ya waziri mkuu kuona namna ambavyo serikali inaweza kutusaidia katika eneo hili, kwa sababu athari imekuwa ni kubwa sana ambayo imesababishwa na mvua hizi ambazo zimekuwa za kiwango cha juu sana katika kipindi hichi. Lakini sambamba na hayo pia athari hizi zilipelekea kupotea kwa mali na mifugo kama nilivyosema, lakini pia tulipoteza mwananchi mwenzetu alikuwa akiishi katika nyumba hii ambayo ilibomoka, na mama huyu alikuwa na watoto wawili, watoto wadogo ambao ndio ilikuwa sehemu ya makazi yao. Hivyo kwa nafasi yangu kama mbunge wa jimbo la Dodoma mjini niliguswa sana na jambo hili, kwa sababu watoto hao ni wadogo na ndio ilikuwa makazi yao haya na walikuwa wakiishi na mama yao. Basi mimi nimejitolea kwa nafasi yangu kujenga nyumba nyingine ambayo watoto hao wataishi, na kama mnavyoona nyumba hii ndio hapa ambako tulipo. Tumeshaanza hatua ya msingi na kupandisha juu matofali. Natumai ndani ya muda mfupi ujao tutakamilisha mpaka hatua ya juu ya kuezeka ili watoto hawa waendelee kuishi katika maeneo haya. Lakini kwa waathirika wengine kama nilivyosema, tumeshatoa taarifa serikali kwa ajili ya kuweza kupata namna ya kuweza kusaidiwa. Lakini mimi pia kama mbunge siku ya leo nimeona nisiondoke hivi hivi, kwa sambamba na hichi ambacho tutakifanya siku ya leo, lakini pia nimeleta magodoro 50 kwa ajili ya watu waliopata athari. Hivi vile nimeleta mahindi tani 2 na nimeleta pia maji carton 100, lakini pia nimeleta na maharage kilo 200. Hii ni kwa ajili ya kuweza kupunguza machungu na athari kidogo kwa wale ambao wameathirika, na hasa wale ambao uongozi wa kata umewabaini kwamba wameshindwa kabisa kuweza kurudi katika maisha yao ya kawaida, na ni asilimia kubwa ni wale ambao katika mpango ule wa TASAF. Lakini tunaamini kwamba serikali yetu itaendelea kutuangalia kwa athari kubwa iliyojitokeza, na tutaendelea kufuatilia ili basi namna kuweza kuwasaidia wengine watu waliobaki. Kwa hiyo nirudie tena kwa kusema kwamba nawapeni pole sana. Na imani yangu kubwa ni kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kujalia afya Na uhai na baraka zake turudi katika hali ya kawaida ya maisha, na sisi kama viongozi na serikali tutakuwa pamoja nanyi kuhakikisha kwamba hali inatengemaa.
Naitwa Charles Mamba, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dodoma Jiji. Ujio wa hapa leo kata ya Mbabala ni kuja kuhani au kuwapa pole wenzetu ambao walifikwa na tatizo la mvua kubwa iliyonyesha ikiambatana na upepo. Kwa hivyo katika jitihada leo ikawa ni siku ya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Anthony Mavunde, mbunge, waziri wa madini, kuja kutembelea wananchi wa kata hii kwa ajili ya hilo tukio. Kwa hiyo tuko hapa kwenye nyumba ambayo ilitokea kifo cha mama mmoja ambaye ametajwa na mtendaji kwa majina, lakini alikuwa na watoto wake hao. Sasa kilichotuleta sisi ni kwa ajili ya kuja kuwapa pole wenzetu, na hasa mimi nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa jitihada ambazo amezifanya. Ameleta vitu mbalimbali leo atakabidhi hapa, ikiwemo magodoro, chakula na maji na vitu vingine kama hivyo vya kibinadamu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa jitihada ambazo amezifanya kwa ajili ya wananchi hawa. Hili hakuna anayelipanga. Kuna watu kama mlivyosikia maelezo ya mtendaji kwamba kuna watu waliweza kurejeshea nyumba zao katika uhalisia, lakini wengine imeshindikana. Sasa sisi wito wetu ni kuiomba serikali kupitia mbunge wetu na viongozi wengine wa namna hiyo kuona ni namna gani wataona inafaa kulia pamoja na wananchi wa Mbabala. Kwa sababu ziara ni ya Mheshimiwa mbunge, basi mimi sina mengi ya kusema. Kubwa zaidi ni kumshukuru mbunge kwa jitihada ambazo ameonyesha leo katika jamii hii ya Mbabala. Na kwa kweli Mungu ambariki na azidi kumzidishia afya ili kuwatumikia wana Dodoma.
Kutokea na zile athari za mvua kutokea, pia serikali ya mtaa na mheshimiwa diwani tuliweza kuwasiliana na mheshimiwa mbunge Anthony Mavunde. Aliahidi kuja na hii nyumba mnayoiona hapa, aliahidi kutoa sadaka kwa ajili ya watoto walioachwa na marehemu. Kwa marehemu aliacha watoto wawili ambao alikuwa anaishi nao. Kwa hiyo tunamshukuru pia mheshimiwa mbunge kwa hatua aliyoifanya mpaka sasa hivi hapa. Na ameahidi kuimalizia hii nyumba mpaka ikamilike kusudi watoto waendelee kuishi humu. Kwa hiyo tunamshukuru, amefika, ametimiza ahadi yake. Maana aliahidi kwenye msiba, nikifika nitakuja kuwaona. Kuna hilo pia kama serikali ya mtaa na uongozi wa kata tunamshukuru kwa kutimiza ahadi yake.
Naitwa Hawa Hassani, ni mkazi wa Mbabala. Mimi niliyezuliwa na nyumba. Mvua ilinyesha kubwa ya upepo mkali, liliezua nyumba pale lote lilitoka. Vitu vyote kwa kweli vililoa. Hapa nilipo sina pa kukaa. Nimeomba tu kwa jirani kukaa ili kutafuta akili nyingine ili niweze kupaua. Mavunde mbunge amefika kuja kutuona, kutujulia hali. Tunashukuru sana kwa msaada wake. Tunaomba Mungu azidi kumlinda kwa hili aliyotuletea kutupa msaada huo wa hatua ya kwanza, na tunaomba tena Mungu azidi kumpa uhai na lingine tena azidi kutusaidia. Tunashukuru sana kwa kweli, Mungu amjalie.
Jina langu naitwa Katekisti Lazaro Peter Ijinji, ni mwenyeji wa hapa, mzaliwa wa kijiji hiki cha Mbabala. Kwa kweli ilinyesha mvua kubwa yenye upepo mkali na mawe juu. Iliathiri nyumba nyingi sana, zaidi ya nyumba 200, na wakati huo nyumba ziliezuliwa, mabati yote yalitupwa pembeni, kiasi kwamba sasa watu wakaanza kugombania haya ya kwangu, haya ya kwangu. Sasa kukatokea na hizo vurugu zingine za kugombania mabati kwa sababu mvua imekuwa kubwa sana. Baada ya kutokea hiyo kimbunga cha hicho mvua, baada ya siku mbili tatu tena ikanyesha mvua nyingine tena kubwa ambayo ilikuwa ni kubwa, maji mengi ya mafuriko ndiyo yaliyoleteleza ndugu yangu, mama mdogo wangu ambaye ndio mwenye nyumba hii ya hapa, na mimi ni sehemu ya familia. Kwa hiyo ukuta ukawa umemwangukia majira ya saa 9 usiku, tukapewa taarifa na majirani. Tulipokuja tulikuta watoto wameshaokolewa wawili, lakini mama ameshapoteza uhai. Kwa hiyo majirani pamoja na wanandugu wengine tulishirikiana kutoa taarifa, akiwepo mtendaji na wenyeviti wa mitaa. Polisi walikuja siku ya pili yake na wakawa wametuelekeza tutulie, tuendelee kusaidiana hivyo. Taarifa zimeshafika serikalini, wakaturuhusu tuzike ndugu yetu marehemu. Na mbunge tukawa tumesikia ametuma salamu kupitia kwa mtendaji wetu Na kweli alifika, na baadhi ya viongozi wengine wakati wa mazishi walifika, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa walifika na walitutia moyo, wakatupa na pole. Mwenyekiti akiwemo wa kata hii, mwenyekiti pamoja na mheshimiwa diwani walitutia moyo kwa kweli. Majonzi yakawa makubwa, tukamzika ndugu yetu. Lakini pia baadaye tulipata taarifa kwamba mheshimiwa mbunge ametuma salamu kwamba kupitia kwa mtendaji kwamba nendeni mpime msingi uanze kuchimbwa, ataleta matofali. Baada ya siku moja ya pili alileta matofali 500 na akaahidi kuendelea kuleta mpaka nyumba ikamilike. Na hata leo walipofika, sisi tunamshukuru sana sana mheshimiwa mbunge wetu, amefika na sisi tumemuona, lakini pia kwa msaada aliyotuletea wa magodoro pamoja na chakula pamoja na vitu mbalimbali, maji. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa sababu wachache sana wenye moyo wa namna hiyo. Waswahili wanasema kutoa ni moyo, sio utajiri. Tumeona moyo wa mbunge ambao sasa umeonekana kama moyo wa kimungu ndani yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Tunawashukuru na wengine wote waliosindikiza pamoja naye kuja kutuona sisi. Mimi binafsi kama familia ya hapa namshukuru mheshimiwa mbunge pamoja na msafara wake wote kuja kutuona. Watu walioathirika ni wengi sana, wako majumba mengi. Hata ukiangalia upande wa magharibi, nyumba ile pale mabati yote yaliyezuliwa na nyumba zingine zote hapa ziko nyingi sana zimezuliwa. Kwa hiyo watu ni wengi ambao wamepata athari. Ni nyumba hii tu moja ambayo sisi tulipata na msiba, ndugu yetu tumeshamzika hapo jirani makaburini. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ametukumbuka, kwa sababu amempenda ndugu yetu, amemuita kwenye mazingira hayo. Sisi hatuna namna nyingine ya kusema, bali wanasema shukuruni kwa kila jambo, na sisi tunamshukuru Mungu sana. Asante sana.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.